Doctor, taratibu. Sasa hivi now, go ahead.
Swahili TV Online, kutoka katika studio zetu za Washington DC. Tuko live Facebook na leo hii tunaungana moja kwa moja na mgombea makamo au mgombea mwenza kupitia katika kiti cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Kahama Shinyanga. Mheshimiwa Salum Mwalimu, karibu katika kipindi chetu cha Swahili Villa Online TV.
Asante sana na niwashukuru sana kwa kunipa fursa hii, na mtanuia radhi, sauti kidogo ina koroma koroma, ni sababu ya hali ya hewa na mazingira tunayokabiliana nayo katika kipindi hiki cha kampeni. Nawashukuru sana.
Sasa Mheshimiwa Salum Mwalimu, najua umetokea katika kampeni na safari ndefu sana na tunaelewa kwamba umechoka. Tutaki sana kuchukua muda, na moja ya lengo la mahojiano ya leo, wewe kama makamo wa mgombea rais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, unawaambia nini vijana wa Tanzania katika kipindi hiki kama Mheshimiwa Tundu Lissu ambavyo akiongelea kuhusiana na uhuru, haki na maendeleo ya Watanzania kwa ujumla?
Ni kweli ninachoweza kuwaambia vijana wa Tanzania kwamba tunapokuwa katika nyakati za uchaguzi sio nyakati za kishabiki na sio nyakati za kuangaliana kwa itikadi zetu, kuangaliana kwa majina yetu, kwa dini zetu, kwa makabila yetu. Hapana, ni nyakati ambazo tunapaswa kutafakari maisha yetu katika kipindi cha miaka 5 tumetoka wapi, ili tuweze kufanya maamuzi mengine kwa ajili ya maisha yetu ya miaka 5 ijayo. Kwa hiyo hiki ndio lengo la kuwa katika hiki kipindi cha kampeni, na kama tutaweza kuzungumza na vijana wa Kitanzania, hawana tofauti na makundi mengine yote katika Tanzania, iwe wanawake, iwe wazee, iwe wanafunzi, iwe wakulima, iwe wafanyabiashara, kundi lolote utakalolitaja. Maisha yetu katika kipindi cha miaka 5 imekuwa ni maisha yenye mateso makubwa, imekuwa ni maisha tuliyoendeshwa kibabe sana na serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Magufuli. Ni maisha ambayo kwa kweli tumeminywa uhuru wetu, tumeminywa haki zetu, uhuru umepotea, haki za binadamu zimekuwa mashakani, hayuko mtu ambaye yuko salama. Ukiangalia wakulima wanalia na mazao yao, hakuna masoko, wanalazimishwa kuuza mazao kwenye bei ndogo, wanalazimishwa kuishi. Miaka 5 chini ya serikali ya Rais Magufuli hawajaongezewa hata shilingi moja ya nyongeza ya mshahara, jambo ambalo ni hatari sana. Ukiangalia vijana, ajira imekuwa ni shida kwa sababu serikali, uchumi umekuwa ukisimamiwa na mtutu wa bunduki, uchumi umekuwa unasimamiwa na wakuu wa wilaya badala ya uchumi kusimamiwa na sera bora zinazochochea ukuaji wa uzalishaji na kuchangia mzunguko wa fedha ili kutengeneza ajira. Kwa hiyo wawekezaji wamekuwa wakitishwa badala ya kuonekana kama ni sehemu muhimu ya kudrive, ya kuendesha uchumi wa nchi ili taifa liweze kupata mapato, vijana waweze kupata ajira na kadhalika. Ukija ukiangalia wafugaji, miaka 5 imekuwa ya mateso makubwa sana. Serikali imekosa kabisa kuwa na mpango kabambe mzuri wa matumizi ya usimamizi wa ardhi kati ya wakulima na wafugaji, lakini bado wamekuwa wananyanyaswa kwa kulazimishwa kupiga chanjo mifugo yao. Chanjo nyingi vijijini mifugo wanayopigiwa hazina ubora. Mifugo inapigwa chanjo, baada ya muda inafariki. Wanakosa malisho, wakitafuta malisho wanakamatwa na jeshi la polisi, wanakamatwa na serikali, mifugo yao inapigwa mnada. Kwa hiyo badala ya kuneemeka kimaisha, wafugaji nao imekuwa kama wakulima, kiwango chao cha umaskini kimekuwa kinaongezeka badala ya kupungua. Ukija kwa wafanya biashara ndio imekuwa ni balaa zaidi. Imekuwa ni serikali inayoamini katika kukamua wafanya biashara kodi badala ya kuwatengenezea mazingira mazuri ya mitaji yao kukua na mitaji yao kuwa salama. Kwa hiyo unakuta ni malimbikizo ya kodi, wakikataa kulipa kodi, wakilalamika kulipa kodi, na kimsingi sio kukataa, bali wakieleza kwamba kodi hizi mnazotukadiria ni kubwa, imekuwa ni majanga matupu. Akaunti za wafanyabiashara zimekuwa zikiwa seized, fedha zao zilizokuwa katika akaunti zinachukuliwa na mamlaka ya kodi Tanzania TRA.
Kwa hiyo kwa kweli yamekuwa ni miaka 5 ya jasho na damu kweli kweli ya Watanzania. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kuunganika kama Watanzania tunapotafakari maisha yetu ya miaka 5, na ndio maana tukawale kwamba ni uhuru, haki na maendeleo ya watu, kwa sababu tumevikosa hivyo vitu. Tumekosa uhuru, tumekosa uhuru wa kujieleza, uhuru wa kujiamulia mambo yetu sisi wananchi katika jamii zetu, na hasa na hata Watanzania kwa ujumla wetu kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bunge limekuwa hijacked na serikali, mahakama imekuwa hijacked na serikali, lakini tumekosa hata uhuru wetu wa kujieleza. Vyombo vya habari zimekuwa zikitungwa sheria nyingi ambazo kwa kweli ni sheria unazoweza kusema zinakosa uhalali mbele ya uhuru na haki, na hata katiba ya Tanzania pamoja na mapungufu yake yote, lakini bado hata katiba hii yenye kasoro imekuwa nayo inaminywa kwenye maeneo machache ambayo yalikuwa akitupa uhuru na haki na faraja wa Tanzania. Kwa ndio maana tukawaletea falsafa ya uhuru, haki, na tukawaeleza kuhusu maendeleo ya watu, kwa sababu katika kipindi cha miaka 5 ya Rais Magufuli yeye amekuwa akiamini katika maendeleo ya vitu. Ndio maana anaamini akinunua ndege ndo ameleta shibe kwenye familia, anaamini akijenga uwanja wa ndege ndo ameleta faraja kwa Watanzania, mambo ambayo kwa kweli tumeyakosoa kwa kipindi chote cha miaka 5.
Sasa Mheshimiwa Salum Mwalimu, umegusia mambo mengi sana ambayo tumeyasikia, hata Mheshimiwa Tundu Lissu mwenyewe ameyaongelea, na wewe umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao ni kijana na unaonyesha kwamba nzuri sana kwa vijana Tanzania kuingia katika siasa. Umezungumzia ajira, ardhi, mifugo, chanjo, vile vile na kodi na vitu vingi sana ambavyo vinawagusa vijana ambao ni wengi sana hapo katika Tanzania. Sasa je, mkiingia madarakani, Chama cha Demokrasia na Maendeleo kikaunda serikali, vijana watapewa kipaumbele katika sera?
Bila shaka na hili liko wazi kwa sababu dhamira ya Mheshimiwa Lissu katika kuwasaidia vijana imeanza kuonekana mapema sana kwa kuniteua mimi kuwa mgombea wake mwenza na kuniandaa kuwa msaidizi wake nambari 1 kama makamu wa rais. Mimi ni kijana, leo nina miaka 40 na miezi 9 tu. Kama ameweza kuweka imani kwa kijana katika nafasi kubwa, maana yake ana program nyingi za vijana, maana yake ana dhamira ya kutaka kuondoa vijana hapa walipo. Na ndio maana hata ukiangalia sera zake za kiuchumi zinalenga katika kuifungua Tanzania kiuchumi, kufungua biashara, kufungua uwekezaji, kuongeza kiwango cha mitaji kutoka nje, yani foreign direct investments. Kwa hiyo unaona kabisa yote haya akifanikiwa kupata nafasi ya kuongoza serikali ya awamu ya 6 na akayatekeleza, maana yake anakwenda kuwanufaisha vijana kwa asilimia kubwa sana. Unapozungumza leo soko la uchumi huria, maana yake unafungua milango ya kiuchumi, madirisha ya kiuchumi, kila loophole ya kiuchumi unaifungua. Every access to economy of the Tanzania, maana yake unaifungua. Kwa maana hiyo watakaonufaika ni nani? Mitaji ikija, mitaji ikiongezeka, bila shaka tunatengeneza ajira. Unapozungumza ajira, unawalenga vijana, lakini unapozungumza kuwekeza katika kilimo na kuwekeza katika ufugaji, unataka kumsaidia nani? Leo kwa kiwango kikubwa vijana wa Tanzania wanajihusisha kwenye kilimo. Kilimo kimekuwa commercialized kuliko na tulivyotoka, kwamba kilimo inaonekana kama tu ni traditional business. Leo kilimo ni uwekezaji. Kuna vijana wengi kutoka katika private sector leo wanawekeza katika kilimo. Kuna vijana wengi kutoka katika corporate entities leo wanawekeza katika kilimo, na vijana wengine ambao wamekuwa katika kilimo kwa muda mrefu. Kwa hiyo akifungua milango ya kilimo, maanake unakwenda kuongeza ustawi wa maisha ya vijana walio wengi katika taifa letu. Anazungumza kuhusiana na bima masuala ya afya na kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa na uhakika wa afya. Hapa kundi kubwa litakalonufaika ni vijana na watoto na wazee kwa kiwango fulani. Kwa hiyo anazungumza kuhusu elimu. Elimu, sera ya elimu ya mheshimiwa inayopamba vyeti vya vijana. Anataka elimu inayojengea vijana uwezo wa kujitegemea na kumudu mazingira yanayowazunguka. Kwa hiyo ukiangalia mambo yote haya yako centered kwenye maendeleo ya vijana. Kwa hiyo dhamira yake na kuniweka mimi niweze kumsaidia kama kijana, ninaamini kabisa Tunakwenda kufanya mageuzi makubwa sana katika maendeleo ya maisha ya vijana katika taifa letu. Na kimsingi ukiweza kuwa na vijana wenye nguvu za kiuchumi, unatengeneza middle class, na middle class hiyo ya nchi yoyote, ukikosa middle class manake unakosa kiunganishi kati ya daraja la chini na daraja la juu. Na ukiziangalia kwa makini na kuzitafsiri sera za Mheshimiwa Lissu na misimamo yake katika sera za kilimo, biashara, ufugaji, elimu na sera za usimamizi wa fedha na kodi, unaona kabisa anakwenda kutengeneza na kuimarisha middle class ambayo ndiyo muda itakuja kuwa kwamba tunakwenda kuleta reform kubwa sana katika youth development program katika nchi hii.
Mheshimiwa mgombea kiti cha makamu wa rais Salum Mwalimu akiongea moja kwa moja,
Sina uhakika kama mnanipata Washington.
Nakupata vizuri sana, vizuri sana.
tunakupata vizuri sana. Umegusia mambo mengi pale, mfano kilimo, ufugaji, biashara, afya, na kiini chake katika vitu vyote hivyo kama Mheshimiwa Tundu Lissu amezungumzia ni elimu. Sasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kikipewa dola kitaweza kurudisha vyuo vya vilimo Tanzania na kuviboresha ili viweze kutoa wataalamu au vijana wengi ambao wataingia katika biashara. Hebu zungumzia kwa kifupi tu umuhimu wa elimu na mambo yote uliyozungumzia, ufugaji, kilimo, biashara.
Ni kweli Patrick, ni muhimu sana kwa sababu elimu inazalisha watu wa aina mbili au aina tatu. Inazalisha kundi la kwanza la elite katika taifa, fani mbalimbali. Hawa unatarajia watakuja kuongoza taasisi mbalimbali serikalini na hata katika sekta binafsi. Unatengeneza CEOs, unatengeneza MDs, unatengeneza managers, unatengeneza directors, unatengeneza wahandisi, madaktari na kadhalika. Kwa hilo ni kundi la kwanza linalozalishwa katika elimu. Lakini kundi la pili unalolizalisha katika elimu ni vijana ambao wana uwezo wa kupata elimu na wakatoka wasiingie kwenye formal employment, lakini wakajiajiri wenyewe katika biashara, katika kilimo, katika mifugo. Hii ni muhimu sana. Kwa hiyo hili ni kundi la pili. Na kundi la tatu linalozalishwa kutokana na elimu ni kundi la vijana ambao wamejikomboa tu kifikra, wamejikomboa kiufahamu, wanajitambua, wanajua hili baya, wanajua hili zuri. Hawa sasa wanakuja kusaidia miongoni mwao wanaweza wakawa technicians, hawa wanakuja kusaidia kuweza kudrive economy. Sasa ukiangalia sera ya Mheshimiwa Lissu ambayo tunaisimamia sisi Chadema ni kuhakikisha tunaachana na mfumo wa elimu inayowajenga watoto katika kufaulu. Ndio maana tunawekeza sana katika na tunahimiza sana katika mfumo wa elimu ya ufundi, kwamba tunategemea anapokuwa katika primary level huyu mtu apatiwe pia elimu ya ufundi, ili atakapokwama darasa la saba akitaka asiendelee na kidato cha kwanza au katika sababu zozote ashindwe kuendelea kidato cha kwanza, pale anapokomea darasa la saba ana uwezo wa kujitegemea na kumudu mazingira yanayomzunguka. Ana uwezo wa kuja kuwa technician wa kuweza kusaidia sekta mbalimbali. Lakini hivyo hivyo kidato cha nne, kidato cha sita na hata chuo, tunataka tuongeze nguvu katika uwekezaji wa elimu ya ufundi, elimu ya ujasiriamali, ili tuwajengee vijana wetu katika level yoyote ya elimu wanayohitimu au wanayokwamia, waweze kuyamudu maisha, waweze kuwa na uwezo wa kujitegemea na waweze kutoa mchango katika taifa, iwe ni katika private sector au katika public sector au katika informal sector.
Mheshimiwa Mwalimu Salum, umezungumzia elimu ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo kama kikipewa ridhaa itajaribu kumjengea Mtanzania hususan vijana uwezo wa kuwa na fikra ya kujiamulia mambo yao yenyewe, aidha kuingia katika mambo ya ujasiriamali, vile vile na kuingia katika sehemu mbalimbali za uendeshaji wa taasisi za serikali.
Je, unaonaje mfumo huu wa elimu ambao umesimamiwa na Chama cha Mapinduzi kwa zaidi ya miaka 60 Tanzania unahitaji kubadilishwa?
Oh yes, yes Patrick. Mimi ni kijana nimesoma katika mfumo huu traditional system ya elimu ya Tanzania. Kama kuna eneo ambalo tunapaswa tuliangalie, ndipo litakapoanzisha taifa jipya la kizazi kipya chenye maendeleo katika taifa letu, ni sekta ya elimu. Yaani bila ya kuipangua sekta ya elimu. CCM wameivuruga sana sekta ya elimu, wameivuruga sana na sijui ni kwa nini, lakini inawezekana wamefanya hivyo makusudi. Wameivuruga sana sekta ya elimu. Leo Patrick, elimu yetu haiangalii tena ubora wa mwanafunzi anapohitimu. Elimu ya serikali ya CCM kwa sasa inaangalia kufaulisha watoto, yaani wao kwamba wamefaulu 98%, wao ndo ajenda kubwa, wao hayo ndio mafanikio. Lakini kuangalia mtoto huyu aliyefaulu amejengewa uwezo kiwango gani, anauelewa kwa kiwango gani, anaweza akamudu maisha kwa kiwango gani, hilo wao hawaangalii. Na ndio maana unakuta leo mtoto anamaliza darasa la saba primary school, ukimuuliza 2 times 2 haelewi, haelewi, na kuhakikishia walio wengi hawaelewi. Mtoto aliyemaliza standard 7 ukimwambia kaa uniandikie barua tu hapo ya kumsalimia bibi kijijini, haelewi. Ukimchukua mtoto aliyemaliza kidato cha nne, walio wengi hata ukimuuliza maswali mepesi tu, hebu nitajie Tanzania ina mikoa mingapi, haelewi. Ukimwambia hebu nitajie organs za ufahamu za mwanadamu, haelewi. Lakini mtoto huyu ukienda kwenye cheti chake na kwenye kumbukumbu za serikali unaambiwa kafaulu. Kwa hiyo imejikita zaidi kwenye kufaulu. Kama ambavyo imeharibu uchumi wa Tanzania, kama ambavyo imeharibu biashara za Tanzania, kama ambavyo imeua afya Tanzania. Wao wanachoangalia ni popularity kutokana na data zinazowaridhisha wao, lakini sio kutokana na tija ya kile kinachozungumziwa. Kwa hiyo tumekuwa na serikali ya aina hiyo tu kwamba watoto wamefaulu, data zinapikwa, serikali inajivunia watoto wamefaulisha, lakini waliofaulu wamejengewa uwezo gani katika level waliohitimu, hapo wao hawaangalii. Kwa hiyo wao wanachoangalia ni namba tu. Ndio maana leo hata ukienda kwenye sekta ya afya, wameua sekta ya afya. Ukiwasikia wanakuambia majengo, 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 tumejenga hospitali 100, tumejenga zahanati 200, tumejenga vituo vya afya 300. Lakini kwenye vituo vya afya hivyo kuna huduma gani? Kuna wataalamu? Kuna madawa? Kuna vifaa? Hakuna. Ndio kwenye elimu na hivyo hivyo. Kwa hiyo watakwambia tu elimu bure, tunatoa, tunatenga bilioni 200 katika kusaidia elimu bure. Ukiangalia kwenye bilioni 200, shule moja inapokea shilingi ngapi kama subsidy ya serikali? Unakuta ni shilingi 40,000, shilingi 50,000, shilingi 100,000. 100,000 hiyo inunue chaki, 100,000 hiyo inunue, ilipie maji, ilipie huduma ya umeme, ilipie huduma ya mlinzi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mazingira ya elimu yamevurugwa na mitaala ya elimu imevurugwa. Kwenye mitaala ndo usiseme. Serikali ya CCM kila baada ya miaka miwili mitatu anabadilisha mitaala, kila baada ya miaka miwili mitatu anabadilisha mitaala. Hatuna consistency kwenye mitaala ya elimu, na wanaibadilisha kwa sababu wao wanachotafuta ni nafuu ya mtoto tu amalize shule, sio nafuu ya mtoto kumjenga kuwa kijana atakayeweza kutoa mchango katika taifa lake. Kwa hiyo kama kuna eneo ambalo Watanzania watatuvumilia na naamini watatuelewa katika serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Lissu ni kufumua sekta ya elimu yote kwa ujumla wake. Tuanze mwanzo, tuweze kujenga generation itakayokuwa na mchango mkubwa na tija kubwa katika ngazi ya mtu mmoja mmoja yeye mwenyewe, katika ngazi ya familia yake, lakini katika ngazi ya taifa. Tukienda na mfumo huu wa elimu ya serikali ya CCM, tunaendelea kuzalisha taifa ambalo walio wengi watabaki katika mfumo wa elimu ya serikali na wanabakia kuwa mazezeta, na wachache wenye uwezo ndio watakaokwenda kwenye shule bora nje ya nchi, na hatimaye tutakuwa na generation ndogo yenye uwezo wa kusaidia maendeleo ya nchi, na majority ya generation itakuwa ni useless, kitu ambacho kwa kweli hakiwezi kutusaidia.
Sasa mheshimiwa, umegusia ubora, kiwango katika elimu, na moja kati ya ubora wetu na viwango vyetu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa wale ambao wazazi wetu walikuwa ni walimu miaka hiyo ya nyuma, uone ya kwamba sera zenu vile vile zinatakiwa zijikite zaidi katika kuwaboresha walimu wa Tanzania ili wawe kama walimu, kama Mwalimu Nyerere alikuwa mwalimu, Mheshimiwa au Rais mstaafu Mwinyi na alikuwa mwalimu, na viongozi wengi mbalimbali wa Tanzania. Mnaona vipi kurudisha heshima ya kuanza kujenga walimu na ubora na viwango vizuri katika kuzalisha vijana wa taifa la kesho? Sijui umenipata?
Kabisa. Tunaposema, nimekupata, uko sahihi. Tunaposema kufumua mfumo mzima wa elimu, ndio maana tunatumia neno hilo, kufumua mfumo mzima wa elimu. Hapa tunazungumza namna tunavyoandaa walimu wetu, hapa tunazungumza mazingira ya ufundishaji, hapa tunamzungumzia mfumo mzima wa elimu, mfumo mzima kabisa. Na umechukua mfano hata huko kwa Mwalimu Nyerere ni mbali, hata hapa kipindi cha katikati tu miaka 90 bado kulikuwa kuna walimu wazuri, walimu ambao walimu ni passion. Yani walimu ni moja kati ya fani ambazo huwezi ukazipata kwa kumlazimisha mtu, kwa sababu ni kitu ambacho kinajificha ndani ya moyo wake, ndani ya nafsi yake. Tofauti na dereva. Dereva unaweza kumwambia ingiza D, akaingiza D, au ingiza gia namba 1, akaendesha akaondoka, ukaona gari linakwenda na wewe mwenyewe ukaona gari linakwenda. Ni tofauti pengine hata na mlinzi, ukamwambia fungua geti. Lakini mwalimu ni kama mpishi, mpishi wa chakula akiamua kutulia kukutengenezea recipe fulani au akakutengenezea chakula fulani, lazima awe na furaha ili uweze kupata kile kitu ambacho kiko ndani ya nafsi yake. Ndio kama mwalimu. Na hao ndo walikuwa walimu wa zamani. Walimu walikuwa wanaona fahari ya kumfundisha mtoto aelewe, fahari ya kumfundisha mtoto kama anamfundisha mtoto wake, fahari ya kumlea mwanafunzi kama anavyomlea mtoto wake. Hapa katikati CCM wameua, na hasa chini ya serikali ya Rais Magufuli ndo wameua kabisa. Walimu hawaheshimiwi, walimu wamekuwa wakitishwa, walimu wamekuwa wakilazimishwa. Huwezi ukamlazimisha mwalimu akafundishe halafu ukapata ile kitu ambayo iko ndani, ile brain yake akaitoa kwa dhati ya kumfundisha mwanafunzi, haiwezekani. Walimu wamekaa miaka 5 hawajaongezewa mshahara. Walimu wamekaa miaka 5 waliopandishwa madaraja hawajalipwa stahiki zao. Walimu wamekaa miaka 5, mazingira magumu. Kwa hiyo huwezi ukapata wanafunzi ambao wako smart enough kwa walimu ambao hawana motivation, hawana motisha, huwezi. Kwa hiyo ndio maana tunaposema kufumua mfumo wa elimu ni mfumo mzima, ikiwemo hata namna tunavyoandaa walimu wetu. Lazima tuwe na walimu ambao akikaa darasani kwanza ameandaliwa vizuri, sio hao walimu ambao leo tunazungumza Tanzania kwa neno maarufu la Voda Fasta. Mwalimu amekaa miezi 3 4 anakwenda anafundisha. Lakini jambo baya zaidi kwenye sera za elimu na viwango vya kuzalisha walimu nchi hii ni wale waliofeli. Mwenye daraja la 4 ndo anakwenda kusomea ualimu. Yule mwenye daraja la kwanza haendi kusomea ualimu. Huyu daraja la 4 yeye mwenyewe ameshindwa kuelewa, atawezaje kwenda kumuelewesha mwingine? Tunahitaji wanaotoka daraja la kwanza, daraja la pili wawe tayari kwenda kuwa walimu, na wataweza tu kukubali kuwa walimu pale atakapoona mimi wa daraja la kwanza ningeenda kusomea uhandisi ningepata mshahara mzuri. Kwa hiyo hata akienda kusomea ualimu akapate mshahara mzuri kama ambao angeupata kwa kuwa mhandisi. Yule wa daraja la kwanza anaamini niende nikasomee business administration ili nikawe manager kwenye makampuni makubwa ya kibiashara. Lazima yule yule aelewe pesa ile ile na marupurupu yale yale ningeyapata kwa kuwa manager katika corporate world, nina uwezo wa kuipata kwa kuwa mwalimu. Na hiyo ndio tunapomaanisha kufumua mfumo wa elimu na kuujenga upya, sio kuendelea kuchukua wanaofeli na kwenda kuwa walimu tena katika kozi za muda mfupi za miezi 3 miezi 6, halafu akamfundishe mtoto. Hawezi. Tunataka watu waone Anaweza akapata daraja A, anaweza akahitimu akiwa na class A na akaenda akawa mwalimu na akawa na gari nzuri, akawa na nyumba nzuri, akawa na maisha mazuri kama ambavyo angeweza kuwa manager kwenye private sector. This is what we need, Patrick.
Mheshimiwa Mwalimu Salim, umegusia mambo mazuri sana katika kufumua au kupangua mfumo wa elimu Tanzania na kuleta au kutengeneza walimu ambao watatoa elimu bora pamoja na kiwango cha elimu kukua Tanzania. Swali ambalo niseme tu ni kwamba wengi wa watu wanaoingia, Watanzania wanaoingia katika kufundisha hawawezi kupata uhakika labda wa kipindi ambacho wakimaliza muda wao na kustaafu. Je, mmejipanga vipi kutengeneza sera ambazo za wastaafu walimu ili kuwatengenezea mazingira mazuri mara baada ya kuhitimu au kufikia umri wa serikali wa kuretire au kustaafu?
Ni swali zuri. Hiyo sio kwa walimu tu, hiyo sio kwa walimu. Kwanza kwenye sekta hiyo tumesema jambo la kwanza, sekta ya utumishi, ilani ya Chadema na msimamo wa Mheshimiwa Lissu uko sawa sawa, na mimi kama msaidizi wake ninaungana naye 100%. Tunaanza na fao la kujitoa. Leo kuna watu wanahitaji kuachana na ajira wakaendelee na maisha mengine, wananyimwa kujitoa, wananyimwa kupata mafao yao. Kwamba leo ninastaafu nikiwa na miaka 35, naambiwa nisichukue fedha zangu mpaka nifikishe miaka 50 au miaka 55. Haiwezekani. Lakini la pili, unapoboresha mishahara, maanake automatic unaboresha mafao ya uzeeni ya mhusika. Kwa hiyo hatuamini kwamba tunakwenda kuwa na serikali itakayokuwa haina maslahi bora ya watumishi. Lakini jambo la tatu kwenye eneo hilo, tunataka tuongeze mafao ya kustaafu. Leo unakuta mtu anayepata pesa nyingi, huyo ndo alikuwa daraja la juu, unakuta ni 100,000 200,000 kwa mwezi. Anawezaje kuendesha maisha? Haiwezekani akaendesha maisha. Kwa tunataka tukaboreshe maslahi ya watumishi ili tuboreshe mafao yao, lakini mafao yao pale wanapokuwa wastaafu. Haiwezekani mtu amelitumikia taifa kwa miaka 30, miaka 40, leo anastaafu, anarudi kwenye umasikini, anajuta muda aliopoteza. Lazima watu wawe na furaha, wawe na amani, wawe na uhakika kabisa kwamba ninafanya kazi leo, na maisha na nguvu na uwezo wa kuendesha maisha yangu, lakini hata kesho nitakapostaafu lazima niwe na uhakika wa usalama. Security ya watu wanaostaafu ni very important ili kuwaongezea morali na motisha wanapokuwa na nguvu wakati wakifanya kazi. Hatuwezi kudharau hilo, tunalielewa na tumeliweka very clear kwenye sera zetu.
Kesho au leo hapo Kahama, Shinyanga, utakuwa labda umepangiwa kuongea na wananchi wa Shinyanga hapo Kahama. Sasa Mheshimiwa Mwalimu, unawaambia nini walimu au unawahakikishia vipi walimu au vijana ambao wanataka kuingia katika niseme fani ya ualimu hapo Tanzania?
Ndio.
Unawahakikishia nini kama mkichaguliwa au mkipewa dhamana ya kuongoza taifa la Tanzania, hususan walimu na vijana ambao labda wana hamu au hari ya kuingia kuwa walimu katika shule za sekondari na primary school pamoja na vyuoni?
Ameibirua kamera mheshimiwa.
Mheshimiwa, unanipata? Nafikiri imekatika. Kama watazamaji wetu mnatusikiliza na tuko moja kwa moja hapa kutoka Columbia, South Carolina na vile vile Washington DC. Mimi ni Dr. Patrick Nigula na hapo DC, Washington DC tunaye Abdul Shatir. Tulikuwa naye tukiongea na mgombea mwenza wa kiti cha urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Salum Mwalimu, ambaye nafikiri mawasiliano yetu si mazuri hapo. Abdul Shatir naona labda anajaribu kumtafuta na kama akirudi tena tutaendelea naye na mazungumzo. Tumekuwa naye na mazungumzo karibia muda wa nusu saa, unaelekea nusu saa. Tumezungumzia mambo mengi sana. Tumezungumzia elimu ya Tanzania, afya, ajira na vijana hapo katika nchi yetu ya Tanzania.
Kwa hiyo wasikilizaji wetu ambao mnatupata moja kwa moja kupitia channel zetu za Facebook, tulikuwa tunaongea moja kwa moja kutoka Kahama, Shinyanga na mgombea mwenza wa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Salum Mwalimu, ambaye amezungumzia kwa kina zaidi kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo tulianza naye mwanzo kuhusiana na kwanza hali ya haki, uhuru na maendeleo ya vijana hapo Tanzania. Vile vile tumezungumzia mambo mengi sana kuhusiana na kilimo, ufugaji na biashara mbalimbali ambazo vijana wanaweza kupata fursa ili kujiweza kujitoa katika hali ya umaskini Tanzania. Kwa wamegusia vitu vingi sana kuhusiana na sekta ya ambayo inaweza ikawanyanyua vijana. Kwa hiyo wamewahisi vijana wengi Tanzania, ukiangalia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kama ni chama ambacho kinaweza kikaja kikaweza kuwasaidia katika kutengeneza sekta, kutengeneza sera na ambazo zinaweza zikawasaidia kunyanyua maisha yao kutoka katika ngazi ya chini. Kwa hiyo ni kijana mdogo sana mwenye umri wa miaka 40, hata mimi mwenyewe nilikuwa sielewi sawa sawa. Anatoa taswira nzuri sana kwa vijana wengi Tanzania kujitokeza kwa wingi kwenda kuwapigia kura ili kuweka makamu wa rais wa kwanza kijana ambaye anaelewa matatizo na shida mbalimbali za vijana wengi wa Tanzania ambao wanahitaji elimu, afya, pamoja na kikubwa zaidi ni uhuru, haki zao, pamoja na kupata maendeleo yao binafsi ili waweze kujitoa katika hali ya umaskini hapo Tanzania. Abdul Shatir, una lolote la kuongezea hapo katika studio zetu za Washington DC?
Asante sana Dr. Patrick kutoka all the way kule South Carolina. Mimi ni Abu Shatri kutoka hapo Washington DC. Kama nilivyosema kwamba tulikuwa na mheshimiwa hapa, Mheshimiwa Salum, na wakati anapiga zile kampeni zake, kama sisi ni wafuatiliaji sana sana sana, yaani kama mnatuona tuko Marekani, lakini tunafuatilia ndemwe moja moja zile ambazo zina hii kampeni ambazo zinafanyika kwa upande zote, CCM, upande wa Chadema na upande wa vyama vingine vidogo vidogo. Tulikuwa tunaye Salum Mwalimu, lakini sijajisikia raha kumpeleka, labda kumpeleka upande wa Zanzibar kumuuliza habari za Zanzibar, nini maoni yake na sera zake ni nini. Kwa sababu namuona yuko pande za mikoani, lakini ya kwa hiyo tulikuwa tunawaambia tu ndugu zetu wasikilizaji tuwe na utulivu, lakini kwa vile na sasa hivi nina hakika kwamba tumeshampoteza Salum Mwalimu. Kwa hiyo nafikiri tutafanya mipango mwingine wa kufanya vipindi vyetu mbalimbali na kuwatafuta viongozi ambao mbalimbali wa kupata fursa vile vile, na tutafanya fursa ya wananchi ambao kuja kujiunga nasi kupiga sera zao, kwa sababu huu ni wakati wa kampeni, na kama Watanzania mlivyopewa free sasa hivi ni freedom ya kuongea. Kwa hiyo msiwe katika kile kipindi ambacho bado mnajihisi kwamba sisi bado tumefungiwa tu katika uhuru wa kuongea. Yaani hilo tu Dr. Patrick, na labda unataka kuongezea kitu chochote kwa vile alivyoongea Salum Mwalimu kutoka Kahama.
Ni kitu kimoja ambacho labda toka tuanze majadiliano haya au uchaguzi huu, ambacho niseme tu ni kwamba ni kwa Watanzania wote kwa ujumla. Tuko katika dunia ya internet, ya maendeleo na internet, na ukiangalia katika taifa letu la Tanzania, labda tu wajaribu kuwekeza zaidi katika njia za mawasiliano, kwa sababu dunia yetu ya leo sasa hivi ni kama kijiji. Kama unavyoona mimi niko zaidi ya maili 1000 kutoka Washington DC na kulikuwa na Maalim, Salim Mwalimu ambaye alikuwa Kahama pale Shinyanga, lakini kutokana na mawasiliano ambayo niseme tu ni kwamba si ya thabiti, labda ni neno zuri la kutumia la Kiswahili, kwamba tumeweza kumpoteza, na ni muhimu sana kama tungeendelea kuwa naye, na nafahamu kwamba amechoka, alikuwa akisafiri.
Yeah. Labda Dokta, hapo umezungumzia kwenye mawasiliano, kwa sababu mawasiliano ndio kila kitu. Binadamu anakuwa anapunguza zile matatizo yake, ni stress zake pale ambapo anawasiliana na mwenzake. Ndio maana katika masuala ya mawasiliano ni muhimu sana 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 kwa binadamu ambao kuwasiliana hizo njia moja au nyingine. Namuona Salum Mwalimu ameweza kurudi tena na tuna kama wawili hapa, lakini tutamweka Salum Mwalimu kwanza.
Ndio.
Amejiunga nasi tena, ngoja ni bring on the broadcast. Salum Mwalimu, karibu sana, uko unaongea kutoka all the way Washington DC, South Carolina, pamoja na Nikiwa mimi Abu Shatri kutoka all the way hapo Washington DC, naye tena Patrick Ningula kutoka South Carolina na Mheshimiwa Salum Mwalimu. Naomba uendelee hapo tu, Doctor.
Mheshimiwa, tulikuwa tukijadili kuhusiana na kwamba tumezungumzia mambo mengi sana ya Tanzania bara na najua hukuongea kwa muda mrefu sana kuhusiana na mambo ya Zanzibar. Hebu tuambie wananchi au vijana wengi wa Zanzibar unawaambia nini katika uchaguzi huu?
Nimemleta mimi huyo tena Zanzibar, itakuwa watendei haki
Turudi Zanzibar. Unawaambia nini vijana wa Zanzibar kuhusiana na uchaguzi huu
na vile vile tume ya uchaguzi ya pale ZEC.
na tume ya uchaguzi?
Yeah. Labda tuanze na vijana wa Zanzibar. Ukweli vijana wa Zanzibar wako kwenye hali ngumu zinazotegemewa kwa upande wa Zanzibar ni utalii, sekta ya uvuvi na kwa kiwango kikubwa sekta ya biashara. Kilimo sio sana, lakini kipo na chenyewe, lakini sekta ya biashara, sekta ya uvuvi na sekta ya utalii ndio sekta kubwa ambayo inategemea uchumi wa vijana wengi wa Zanzibar. Lakini Zanzibar inaathiriwa sana na sera mbovu za Tanganyika. Kama Tanganyika sera zake sio nzuri, zinaiathiri moja kwa moja pia Zanzibar. Lakini kwa mfano kwenye eneo la biashara, pamoja na kwamba Zanzibar inatakiwa kujitegemea yenyewe kibiashara, sio jambo la muungano, lakini bado utaona, kwa sababu huwezi ukaanza kufikiria masoko ya mbali kabla hujafikiria hata masoko ya soko la jirani la Tanganyika. Bado kuna ugumu mkubwa katika masuala ya ushuru wa forodha na kodi kwenye biashara kwa upande wa Tanganyika zinazoathiri ukuaji wa biashara ya Zanzibar. Miaka michache tu iliyopita hapo, Zanzibar ilikuwa ni kitovu kikubwa sana cha biashara Afrika Mashariki. Watu walikuwa wanatoka Kenya, Uganda, Dar es Salaam na wapi, wanakuja kuchukua bidhaa Zanzibar, na hiyo ndio ilifanya Zanzibar ikashamiri sana kwa kweli, na ikawa maarufu sana na mzunguko wa fedha kwa vijana ukawa mkubwa sana. Lakini leo ukiangalia watu wanaokuja kuchukua bidhaa Zanzibar wameshuka sana, wameshuka kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo na hii unaona ni athari zinazosababishwa na sera za masuala ya usimamizi wa fedha na ushuru wa forodha na masuala ya kodi za Tanganyika. Kwa hiyo vijana wa Zanzibar wameathirika sana. Lakini hata kwenye utalii ni kwamba pamoja na Zanzibar ina uwezo wa kujitegemea, lakini bado suala la utalii kwa kiwango kikubwa linakuwa managed, linasimamiwa na kuratibiwa na serikali ya muungano. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba uwezo wa Zanzibar nao wa kuweza kujisimamia na kisiwa kizuri, kina bichi nzuri miongoni mwa bichi bora duniani, kina hali ya hewa nzuri, lakini bado unaweza ukaona kiwango cha sekta ya utalii kimekuwa kikishuka sana Zanzibar, kwa sababu bado kinategemea mtalii atakapokuja aje akiwa na complete package. Atataka kwenda Serengeti, atataka kwenda Manyara, atataka kwenda Ngorongoro, halafu atataka amalizie Zanzibar kwa maana mapumziko ya beach, aweze kufaidi swimming, beach, sunrise na kuweza kurejea. Sasa kama sera za utalii ni mbovu kwa upande wa Tanganyika, moja kwa moja zinaathiri flow ya watalii kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo utaona Zanzibar kwa kweli maisha yamevurugika sana. Sasa Zanzibar inahitaji mwarobaini mkubwa sana, na naamini mimi mwarobaini wa kwanza wa Zanzibar ni kuwa na serikali inayojitegemea, kuwa na mamlaka kamili katika serikali yake, iweze kujipangia masuala yake ya utalii, iweze kujipangia masuala yake ya biashara, iweze kujipangia masuala yake ya kilimo, iweze kujipangia masuala yake ya forodha na kadhalika. Kwa hiyo hii itapanua sana uchumi wa Zanzibar, kwa sababu leo kuna uwekezaji unashindwa kuja Zanzibar moja kwa moja kwa sababu ya sera za uwekezaji za muungano na za Tanganyika. Kwa hiyo inahitaji hivyo. Na kwenye sekta ya elimu, athari tunayoiona Tanganyika ni ndogo kwa kweli. Athari ya elimu kwa Zanzibar ndiyo kubwa sana sana tena. Kwa hiyo ninaamini tutakapopata ridhaa, tutakapoweza kutimiza ahadi yetu kwa Watanzania ya kuwa na muungano wa serikali tatu, serikali ya Tanganyika inayojitegemea, serikali ya Zanzibar inayojitegemea na serikali ya shirikisho ambayo ndio serikali ya muungano, itaisaidia sana Zanzibar. Zanzibar inahitaji kukombolewa.
Na ukombozi wa Zanzibar unaanzia kujikomboa kutoka kwenye makucha ya Tanganyika yaliyojificha kwenye muungano. Yaani hilo ndio tatizo la msingi la Wazanzibari. Tukiweza kulifumua hilo, mimi ninaamini fursa za Wazanzibari kiuchumi, kijamii, kisiasa zitapanuka sana. Na tukija kwenye suala la na mimi ni ahadi yangu nitakuwa karibu sana kwa kweli na vijana wenzangu wa Zanzibar, niwaoneshe dunia inavyokwenda, tuifungue Zanzibar, tuiondolee minyororo iliyo Zanzibar inatawaliwa na Tanganyika. Yaani hiyo ni jambo ambalo liko wazi kabisa. Zanzibar inatawaliwa na Tanganyika, lakini kwa mgongo wa muungano. Na Watanganyika wana proud of their country. Kwa hiyo hawawezi kuifikiria Zanzibar kabla hawajaanza kujifikiria na kushiba wao Tanganyika. Kwa hiyo ndio maana unaona kabisa kwamba pamoja na ukubwa wa Tanganyika, uchumi wa fursa zilizopo Tanganyika bado zinashindwa kuinufaisha Zanzibar, kwa sababu na Watanganyika nao bado wamekuwa wanapigania maisha yao. Kwa hiyo tuikomboe kwamba Zanzibar kutoka kwenye makucha ya Tanganyika yaliyojificha kwenye mwamvuli wa muungano, Zanzibar ijitegemee. Kwa hiyo tuweze kuifungua Zanzibar, tuzungumze Tanganyika anapoiangalia Zanzibar aone kama anavyoiangalia Kenya leo, anavyoiangalia Uganda leo, anavyoangalia South Sudan leo, lakini muungano wetu uwe pale pale. Basi tuseme yale mambo ambayo tunadhani tunaweza tukashirikiana, tushirikiane. Yale mambo ambayo tunaweza tukayafungua, masuala ya uwekezaji, mtu aamue moja kwa moja anapokwenda kwenye sera za uwekezaji za Zanzibar hazitegemei Tanganyika. Masuala ya uchimbaji wa mafuta yajitegemee moja kwa moja. Masuala ya utawala, serikali yajitegemee yenyewe moja kwa moja. Hii naamini itaifumua sana Zanzibar. Kuhusu tume ya uchaguzi Zanzibar, tume ya uchaguzi Zanzibar isicheze na maisha ya Wazanzibari, isicheze na maisha ya Wazanzibari. Kama walifanikiwa kucheza na maisha ya Wazanzibari miaka ya nyuma, wasicheze na maisha ya Zanzibari mwaka huu. Ukweli ni kwamba tuna uwezo wa kushinda. Ukweli ni kwamba tunakubalika, tunaaminika. Hatutokubali jambo lolote litakaloweza kutunyima haki yetu kwa wakati huu. Kwa wasicheze kabisa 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 na maisha ya Wazanzibari. Na hiyo meseji hiyo pia iende kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Isicheze kama ilijaribu na kufanikiwa miaka iliyopita, isicheze wala isithubutu mwaka huu. Watuachie. Na tumesema wanakasirika tukisema hivyo, lakini tutasema ndani, tutasema nje, tutasema kwenye mikutano, tutasema kwenye mahojiano ya aina hii kwamba mwaka huu tukizihesabu na tukiona zimeshinda, hatutoruhusu kuminywa kwa haki yetu. Tutatoka barabarani kushangilia ushindi wetu. Na kama hawana nia ovu, wasiogope. Kwa nini kauli hizi zinawaogopesha kama hawana nia ovu? Kama kweli zikitokea tumepata mbili na wako tayari kuzitangaza mbili za Chadema, kwa nini wawe na hofu? Kwa hiyo na kama CCM kapata moja, kwa nini wawe na hofu ya kuitangaza moja? Tunawaambia mchana kweupe, hatutoruhusu uminywaji wa ushindi wetu, iwe Zanzibar iwe Tanganyika, kwa sababu tuna malengo ya kujikomboa na kuwakomboa Tanzania wenzetu.
Mheshimiwa, umezungumzia mambo mengi sana kuhusiana na tume, elimu, utalii, biashara, na nitakurudisha kwa Abdul Shatir naye nafikia na swali pale. Mimi tu na swali moja ambalo ningependa waambie wana diaspora wa Zanzibari ambao wako bara la Marekani, Canada, ambao wako Asia, wana diaspora, una ujumbe gani kuhusiana na hili swala la uraia pacha kama wenzetu wa CCM wanavyoiita?
Diaspora.
Kwa sababu wenzetu wa Kenya wana uraia pacha, wenzetu wa nchi zingine za Kiafrika kwa mfano Nigeria wana uraia pacha, na kwa Wazanzibari hasa, kwa sababu kuna Wazanzibari wengi kama sikosei wako katika nchi ya Oman ambao wana utajiri mkubwa sana. Unalizungumzia ni swala la uraia wa nchi mbili ambalo linaweza likawanufaisha sana Wazanzibari, kwa wale Wazanzibari ambao wako Oman na nchi za Mashariki ya Kati ambao mkiwapatia uraia pacha, ili swala unalionaje?
Yaani ni kweli Patrick, ni kweli na inawezekana. Sina facts kwa sasa, lakini inawezekana Wazanzibari pengine ukiondoa Nigeria, Wazanzibari pamoja na uchache wetu inawezekana tuko dunia nzima. Kila unapokwenda nadhani huwezi ukamkosa Mzanzibari. Ninaamini tuko kila mahali pamoja na uchache wetu. Suala la uraia pacha ni suala ambalo tunaliamini Chadema kwamba tukishinda tutaruhusu uraia pacha. Na pengine tukisema uraia pacha watu pengine huwa hawaelewi faida zake. Kama ulivyosema Patrick, leo kuna vijana wengi wa Kizanzibari wako Oman, wako Uingereza, wako Marekani, wako Canada, wako Sweden, Denmark, nenda all over the world utawakuta Wazanzibari, na wengine wameshafanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kwenye maisha yao, lakini walilazimika kuukana uraia Utanzania wao ili waweze kunufaika na fursa zilizoko katika nchi wanamoishi. Bila ya kuukana uraia wao wa Tanzania, uraia wao wa asili, wasingeweza kufunguliwa milango ya kuweza kupata elimu bora, wasingeweza kufunguliwa milango ya kupata mitaji, ya kumiliki biashara na kadhalika. Kwa walilazimika kuukana uraia wao wa asili wa Tanzania ili waweze kupata zile fursa. Sasa leo wameshanufaika, wana mafanikio makubwa, ni wafanya biashara wakubwa, ni wataalamu wabobezi wakubwa katika fani mbalimbali. Sasa wanaisaidiaje nchi yao? Wanashindwa kuisaidia kwa ukamilifu kwa sababu wao sio raia. Anaporudi Zanzibar leo anaonekana kama Mmarekani, akirudi Zanzibar leo anaonekana kama Msweden, akirudi Zanzibar leo anaonekana kama Muoman. Kwa hiyo yeye sasa pamoja na kwamba kule ni nyumbani, hana tofauti na mwekezaji mwingine yeyote wa kigeni. Mtaji wowote atakaotaka kuuleta Zanzibar lazima ufuate taratibu zote za foreign direct investment policy. Kwa hiyo unakuta kwamba anayenufaika sasa ni nani au anayeshindwa kunufaika ni nani? Tunaoshindwa kunufaika ni sisi wa Tanzania. Kwa hiyo hatimaye leo tunajikuta tu tunaishia kupokea dola 200, 300, euro 300, 400, tunaletewa ndugu, tunaletewa raba, tunaletewa jinzi, basi. Lakini kusema kwamba anaweza akaja akafungua kiwanda, anaweza akaja akamiliki ardhi afanye huge plantation, anaweza akaja akamiliki biashara, inashindikana kwa sababu utaratibu hautamtambua kama mgeni badala ya kumtambua kama mwenyeji. Kwa hiyo tunashindwa kutengeneza mitaji mingi kutoka kwa Watanzania wenzetu ambao wako nje kwa sababu tu ya mimi naweza nikaita ushamba tu au hofu, unnecessary unknown fear ya kuruhusu uraia pacha. Kwa hiyo sisi Chadema tunaamini na msimamo wetu uko wazi kabisa, tunaunga mkono sera ya uraia pacha. Mtanzania popote anapokwenda duniani akiona kuna fursa zinazomlazimu kutafuta uraia wa nchi hiyo, atafute ili avune, na akifanikiwa wakati wote anaporudi nyumbani aelewe uraia wake bado uko pale pale. Akiamua kuja kuwekeza Tanzania atawekeza kama mzalendo. Akiamua kuja kufungua biashara Tanzania atafungua biashara kama mzalendo. Hata akiamua kuja nyumbani kama mtalii, aje kwa ajili ya mapumziko, atarudi kama Mtanzania na wala hatokuwa treated kama mgeni. Na hiyo itatusaidia sana. Kenya inawasaidia. Kwa nini tunashindwa kujifunza kwa Kenya? Wakenya wanazunguka all over the world, wanatafuta maisha, wanatengeneza mitaji, wanavuna teknolojia, wakifanikiwa wanarudi nyumbani, wanafungua biashara nyumbani, wanarudisha teknolojia nyumbani. Kwa hiyo na wanaonufaika ni Wakenya. Wanatengeneza ajira kwa Wakenya wenzao, wanatengeneza kodi kwa serikali ya Kenya, wanarudisha exposure kwa serikali ya Kenya na Wakenya wenzao. Hivyo ndivyo tunavyotaka na ndivyo tunavyoamini Chadema. Kwa hiyo utaratibu wa uraia pacha uko wazi kabisa kwa Chadema. Kwa hiyo ninawasihi vijana wenzangu wa Kitanzania, vijana wenzangu wa Kizanzibari, popote walipo, washirikiane na Chadema kuhakikisha tunashinda. Wapige simu nyumbani, wawashauri nyumbani, waelekeze nyumbani, wajiunge mkono Chadema ili tushinde. Tuwaruhusu na wao waweze kuja kumiliki ardhi nyumbani, tuwaruhusu na wao waweze kurudisha ufundi, utaalamu na mitaji nyumbani, na tuwafanye na wao wanaporudi nyumbani wanarudi kama raia huru, kama Watanzania, wawe wakati wote kuingia. Tushirikiane kwa pamoja.
Asante sana.
Mheshimiwa,
Asante, asante sana.
swali zuri sana na mimi majibu mazuri.
Yeah.
Niseme tu ni kwamba kulikuwa kuna swali moja kama Abdul Shatiri anaweza kuniruhusu niliulize kwa haraka haraka, ni linahusiana
Na Dokta sikuruhusu.
Endelea dokta, endelea dokta, endelea, endelea, endelea.
Swali linahusiana, kuna maswali mawili. Ili swali la kwanza linahusiana na wana diaspora ambao wako tayari kurudi kuja kushirikiana nanyi katika masuala ya uongozi, na kwa kuwa wao wengi wao labda wamejisomesha wenyewe huku, labda wanataka kuja kusaidia katika mambo ya uongozi na utawala katika serikali kwa ridhaa ya kuiongoza Tanzania. Mfano mzuri tu tumeona wenzetu wa Rwanda, ukiangalia vijana wengi walikuwa nje ya Rwanda na wakaamua kurudi Rwanda kumsaidia Mheshimiwa Paul Kagame. Vile vile serikali nyingi sana za Afrika zinafanya hivyo, na tumeona kwamba umezungumzia neno hofu. Unafikiria ni kwamba Chama cha Mapinduzi kina hofu ya kutoa uraia pacha, kuhofia nini hasa kuhusiana na wana diaspora? Kwa sababu tumeona kama wana diaspora, wewe umezungumzia kwamba waje mshirikiane nao, na hatujasikia hiyo kutoka upande wa pili. Kwa hiyo ni swali langu ni kwamba mna utaratibu gani kuhusiana na mambo na wana diaspora ambao wako tayari kuja, sio katika kuwekeza tu katika biashara, labda kuwasaidia katika kutoa ushauri, miongozo, kushirikiana pamoja katika masuala mbalimbali, hususan Zanzibar. Kwanza tujikite katika Zanzibar.
Yeah, nakushukuru Dr. Patrick. Umetoa mfano mzuri sana wa Rwanda. Na Mheshimiwa Rais Kagame amefanikiwa kwa kiwango kikubwa kukusanya brain ya Rwanda popote ilipo, na hasa vijana. Na wengi ukiwaangalia unawaona of the age of miaka 25, 35 hapo, ambazo ni brain. Na kama nilivyosema mwanzoni kwenye swali la msingi, hawa walitoka Rwanda, wamekwenda wamevuna ufundi, wamevuna utaalamu. Hawa ni wataalamu, hawa wana exposure sasa. Sasa wamerudi Rwanda. Na hicho ndicho tunachokimaanisha sisi Chadema, kwamba tunataka vijana wetu popote walipo, tunataka Watanzania wa umri wowote, wa jinsia zozote, popote walipo, wawe tayari kurudi Tanzania na kushirikiana na serikali ya Rais Lissu. Na kinachowakwaza leo, ukirudi kama Mtanzania na tayari ulishaomba uraia wa Marekani, uraia wa Uingereza, uraia wa Oman, ukija unaanza na ukiritimba, bureaucracy hii ya kupata vibali vya kufanya kazi, bureaucracy hii ya kuangaliwa wewe kama ni mgeni. Sasa kwa kuwa tutakuwa tumeingia na tunaruhusu raia pacha, manake brain yote ya Kitanzania iliyoko nje itakuwa na uwezo wakati wowote kuingia Tanzania na kuweza kuisaidia serikali ya Mheshimiwa Lissu kushirikiana nayo na kuweza kudrive maendeleo ya Tanzania. Watakaotaka waje waende kwenye private sector watakuja na watakuwa treated kama Watanzania. Watakaotaka kuja na waingie kwenye public sector watakuja na watakuwa treated kama Watanzania. Kwa hiyo hawatakuwa treated tena kama wageni na kuanza kusema oh, fani hiyo kwa nini anapewa Muomani? Kwa sababu watu watasahau sasa kama ni Mzanzibari, kwa sababu una raia wa Oman watakuanza kukuangalia kama Muomani. Una raia wa Marekani watakuanza kuangalia kama raia wa Marekani. Kwa hiyo ukija leo ukipata nafasi yoyote na sisi ninafikiri na nitamshauri Mheshimiwa Lissu kutengeneza pool ya brain. Tutatengeneza brain pool ya Watanzania ambao ya diaspora ambao sasa tuangalie tuwatumie wapi, wapi tuwauze kwenye sekta binafsi, wapi tuwa accommodate kwenye public sector, wapi ambao tunadhani wamefanikiwa kwenye mitaji tuwa.
Imekata hafla.
Yeah.
Okay.
Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na masuala ya wana diaspora kuchangia katika kujenga taifa letu la Tanzania, na tulikuwa tumejikita zaidi Zanzibar, na nilikuwa nirudi tena nimuulizie kuhusu bara. Labda nilitaka hilo swali la bara tumwachie Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye tukiweza kumpata katika kipindi vyetu katika siku za baadaye tumuulizie yeye kuhusiana na bara, lakini akirudi tena najua mawasiliano tena ndio yanakuwa ni magumu, na mheshimiwa labda atakuwa amechoka kwa sababu yuko katika hizi kampeni ni ndefu sana na yuko Kahama Atakuwa anakizungumza Kahama sio muda mrefu, labda tutamhitaji aende akapumzike. Kwa hiyo Abdul Shatir, hebu tuambie kidogo, nilikuingilia kidogo pale kwa sababu nafikiri labda ulikuwa una swali la kumuuliza. Na tuna watazamaji wangapi sasa hivi wanatutazama live? Unaweza kutuambia?
Asante sana Dr. Patrick kutoka all the way Washington DC. Mimi ni Abu Shatri. Tukiwa live kwenye Swahili Villa Online TV. Hii ni Swahili Villa Online TV. Tuna ukurasa wa Facebook vile vile, ukienda katika Swahili Villa utaona vipindi vyetu mbalimbali ambavyo kutokana na kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania 2020 tunaweka clip zote pale tunazozipata, ni kama kumbukumbu ambazo zitaweza kujirudia rudia. Uchaguzi ni kama kumbukumbu ambazo unarudia rudia kila mara, kila baada ya miaka 5 inakuwa kama kumbukumbu kwamba wale ambao sasa hivi watoto ambao wana miaka 15 wakija 20 watalani nini kinachoendelea kutoka nyuma kule uchaguzi ambao umefanyika huu 2020. Miaka inakwenda kweli kweli, miaka inakwenda, siku zinakatika. October 25 is right there, it's not far. Tulikuwa tangu tunasubiri mzee miaka 5, kwa hiyo imeshafika. Ni Dr. Patrick, nilikuwa naongezea tu kwamba kwa wadau wetu ambao wanatusikiliza, tuko busy na msione kwamba tuna ignore comment zenu, tunaziona na tupokuwa vizuri tutaweza pick up comment moja moja, na kwa sasa hivi tuna watazamaji wetu 133 ambao wanatuangalia sasa hivi. Tunawaomba tu wakisha kutoka hapo watiririke kwenye ukurasa wetu wa YouTube kule channel Swahili Villa. Ni Waswahili sisi, ni watu ambao tupo katika mitandao na tunafuatilia sana kama unavyosema uchaguzi huu wa 2020 kwa gharama zote, hatulali. Twende hapo.
Abu Shatir, hebu waambie hao wasikilizaji ambao wanatutazama live wa share, wa like na waalike watu kadhaa. Tunaye mgombea wa kiti cha makamu wa rais au mgombea mwenza wa Tundu Lissu, tunaye live moja kwa moja kutoka Kahama, na sisi tunaongea moja kwa moja kutoka Columbia, South Carolina, pamoja na hapo Washington DC. Washington DC ni makao makuu ya nchi ya taifa hili kubwa la Marekani. Kwa hiyo tunaufuatilia uchaguzi wa Tanzania kwa karibu zaidi kutoka moja kwa moja kutoka Marekani, na tuko na mgombea mwenza wa kiti cha makamu wa rais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na bila shaka amerudi tena. Mheshimiwa, endelea pale ulipoachia kwa kuhusiana na masuala ya diaspora na Zanzibar na bara.
Ya Dr. Patrick, mnisamee kidogo kwa sababu kuna tatizo la network, mtandao hauko stable sana.
Ndio ndio.
Yeah. Kwa hiyo nilichokuwa nasema, nafikiri tunahitaji kutengeneza brain pool ya diaspora na kuweza kuona namna gani tukawa tuna exchange information, fursa zilizopo, lakini pia na maeneo gani ambayo tuna
Naona mtandao kidogo nao unaleta tena shida, labda atarudi tena. Kwa hiyo tu kwa kifupi tu kama alivyogusia Mheshimiwa Salum Mwalimu amezungumzia, ndio anaendelea Mheshimiwa Salum Mwalimu.
Bado yuko ame freeze.
Yeah. Kwa hiyo ni kwa kifupi tu ni kwamba anazungumzia kwamba watatengeneza, yeye atamshauri kama wakipewa ridhaa ya Tanzania Mheshimiwa Tundu Lissu kutengeneza labda niseme tu idara au taasisi ambayo itajaribu kukusanya wanadiaspora ambao wana maarifa ili waweze kuishauri serikali yao ambayo tumeona tu kwa kipindi kirefu sana serikali zilizopita zimeshindwa kufanya hicho, bali walitengeneza tu idara pale Wizara ya Mambo ya Nje, na kwa kweli hatujui ni kazi gani ambayo ilikuwa ikifanywa, hakuna ripoti na hatuoni kitu chochote ambacho kama huyo mkurugenzi balozi wa diaspora hapo katika Wizara ya Mambo ya Nje anafanya nini. Hata vile vile tu mahusiano yake na wanadiaspora ni dhaifu sana, na analipwa mshahara na walipa kodi. Kwa hiyo niseme tu ni kwamba tusubiri tuone kama anayoongea mgombea mwenza yataweza kufanyika kufikia katika ngazi ya katika wizara au taasisi za serikali, ilikuwa na umakini wa kutafuta wawekezaji wa Tanzania ambao watakwenda bara na visiwani na wale ambao wako tayari katika kutumikia katika niseme tu idara za serikali Tanzania, kwa sababu maarifa ni kitu kizuri sana ambacho kinahitajika katika taifa letu la Tanzania, ili waweze kushirikiana na Watanzania katika kujenga serikali pamoja na vile vile katika sekta ya binafsi ili kuweza kujenga uchumi na kuiondoa Tanzania katika hali ya umaskini ambayo imekuwepo kwa muda mrefu. Na hiyo labda tuseme tu ni kwamba inaweza ikajenga tu na niseme tu ya kwamba labda kuleta mabadiliko ya katika utendaji, katika upande wa watendaji katika serikalini na vile vile katika sekta ya binafsi. Mifano kama alivyogusia, amegusia Rwanda na vile vile Kenya na wenzetu wa Nigeria na nchi kadhaa za katika bara la Asia. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo labda yanahitaji kushughulikiwa na niseme tu serikali ya Rais Kikwete ilijaribu kuliangalia kwa karibu, lakini na ikaonekana ya kwamba labda walikuwa hawana muda, na serikali ya sasa hivi sidhani kama hata inazungumzia suala la diaspora kwa ukaribu zaidi kama anavyozungumzia mgombea mwenza Mheshimiwa Salum Mwalimu ambaye amelizungumzia kwa kina zaidi. Kwa hiyo tu ni labda turudi tu kwa wasikilizaji wetu, tuchukue maswali mawili matatu tukimsubiri kama anaweza kurudi tena kuungana nasi. Abdul Shatir katika studio zetu za Washington DC hapa.
Comment ziko nyingi ambazo tumeandikiwa, kwa kweli comment nyingi sana ziko negative na ziko positive.
Ndio,
So tulete negative one au tulete positive one bwana. Kwa sababu naona kuna kesi, kuna Arimon na nimeona mheshimiwa ameingia tena kutoka Kahama Shinyanga, Mheshimiwa Salum Mwalimu, na tunasubiri kamera yake ipap, alafu tuendelee tena.
leta.
Kama anavyosema tupo Swahili Villa Online TV kutoka Washington DC pamoja na studio zetu za South Carolina. Dr. Salum Mwalimu, naomba uendelee pale ulipoachia.
Naam, Patrick.
Ndio, endelea mheshimiwa.
Naendelea au tuje tumuendeleze na swali jingine kwa sababu pale au
Naona tuendelee na mazungumzo pale alipoachia kuhusiana na diaspora na kukusanya brains mbalimbali. Nafikiri ni eneo zuri sana. Malizia, tunaona tumalizie tu kwamba najua tuna uende ukapumzike kwa ajili ya kesho. Malizia hapo kuhusiana na diaspora.
Yeah, nafikiri tutakuwa tunahitaji kuwa na brain pool itakayoweza kutuambia nani yuko wapi. Kwanza tuwe na database. Tutengeneze database ambayo itakuwa ni free, any diaspora ambaye anaweza akaingia na kuingiza information zake na akaona fursa ambazo zilizopo, lakini na internally nako kuweza kuwa na jitihada za makusudi za kuzungumza pengine na private sector kuweza kuonesha kwamba jamani, kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu, kwa nini msimchukue? Akasaidia, tayari ana exposure, tayari ana ujuzi fulani. Kuna watu wanafanya kazi kwenye makampuni makubwa sana huko nje, wamesha gain experience ya kutosha, wamesha gain exposure ya kutosha. Kwa hiyo ni suala tu la kuwa na utaratibu mzuri wa mahusiano kati ya private sector na public sector. Kwa upande wa public sector haitokuwa changamoto, kwa sababu nadhani tutawahitaji sana na haitokuwa na ugumu wa kuweza kuwachukua na kuweza
Nafikiri tena tumepata interruption katika mitambo yetu.
na yupo vizuri, yupo vizuri.
in experience na exposure ambayo tayari mmeshaipata. Kwa hiyo ni swala hilo tu la kuweza.
Ndio. Naona kwa sababu mawasiliano yetu yana katika. Mheshimiwa, ngoja tukupe swali la mwisho tu kwa kifupi tu ni kwamba mara nyingi tukiwa na mtu tunamleta katika vipindi vyetu, na wewe vile ni mwandishi wa habari kama wengi wao, kama taaluma yako ni habari, huwa tunapenda kuuliza swali moja tu.
Unafikiri marais waliopita, kwa mfano Mwalimu Nyerere, Mzee Ali Hassan Mwinyi, marehemu Benjamin Mkapa, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, na sasa hivi tunaye mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha CCM, Mheshimiwa John Magufuli. Unafikiri hao marais ni miungu au we mtazamo wako ni upi? Unafikiri rais ni Mungu?
Oh, kwa Tanzania, Tanzania rais mwenyewe anaamua tu, akiamua kuwa Mungu anakuwa Mungu, kwa sababu katiba ya Tanzania, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imempa rais mamlaka makubwa sana, akiamua kuyatumia.
Nafikiri
Na ndio maana hata Mwalimu Nyerere aliwahi kusema tukipata mtu ovyo
Nafikiri
anarudi tena.
Datra, endelea hapo.
Tumeuliza swali, ili swali huwa tunauliza watu ambao wanakuja katika vipindi vyetu kuhusiana na kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mungu, na alikuwa Mheshimiwa Salum Mwalimu alikuwa akilijibu hilo swali, na labda akirudi tutamweka alimalizie na tuweze kumwezesha kwenda kupumzika, kwa sababu alikuwa na safari ndefu sana, alitokea Nzega, sasa hivi wako Kahama na anajitayarisha kwa mkutano kesho, leo hii huko Tanzania. Na kwa kifupi tu, hebu twende kwa wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa kipindi chetu tujibu swali la kwanza kuhusiana na, nafikiri anarudi tena mheshimiwa pale.
Bado hajarudi, najaribu kumweka. Atakaporudi ni ataonyesha katika broadcast hapa za kwetu.
Screen yetu.
Kwa hiyo amerudi.
Ndio.
Okay, naomba tu mheshimiwa ajibu kwa ufupi kwa sababu naona internet kule inasumbua.
Mheshimiwa, malizia kupumzike. Yeah.
network ya. Na nachosema ni kwamba ukweli ni kwamba ukipata rais Tanzania asiyekuwa na upendo, asiyekuwa na huruma, asiyekuwa na utu, asiyekuwa na ubinadamu, anakuwa dikteta na anakuwa Mungu, kwa sababu katiba yetu inampa madaraka na mamlaka makubwa sana rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wala sio jambo la kushangaza. Sasa inatokana na utashi binafsi wa nani anayeshikilia ofisi, who is the office bearer at the moment. Kama ni mtu ambaye anapenda kuumiza wenzake, ataitumia katiba hiyo hiyo kuwaumiza, na atasema yuko sawa sawa, atajilimbikizia madaraka kwa sababu katiba inampa huo upenyo. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwa Tanzania rais anaweza wakati wote kuwa dikteta, rais wakati wote anaweza akawa ni Mungu.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Salum.
Sasa of course swali litakuja kwamba sasa Chadema mnafanya nini? Ndio maana tunasema kwa dhamira zetu njema, kwa dhamira zetu njema kwa taifa hili, tunaamini katika katiba mpya, kwamba lazima tupate katiba mpya itakayompunguzia madaraka rais, tupate katiba mpya itakayorudisha nguvu kwa wananchi, tupate katiba mpya itakayohakikishia mihimili ya dola, yani bunge na uhuru wake itaendelea kusaga meno wa Tanzania.
Okay.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Salum Mwalimu kwa kuungana nasi moja kwa moja kutoka Shinyanga. Hebu kwa kumalizia tu kwa kifupi, unawaambia nini wapenzi wanachama wa Chadema, wana CCM na Watanzania kuhusiana na uchaguzi huu? Yani kwa kifupi tu, kwa kumalizia, unawaambia nini wanachadema, wapenzi wa Chadema, wanachama wa Tanzania na wana CCM kwa kumalizia tu, kwa sababu tuko katika kipindi ambacho ni cha uchaguzi. Kwa kifupi tunawaambia nini Watanzania wote kwa ujumla?
Kwa ufupi sana nachoweza kwa ufupi nachoweza kusema hakuna Mtanzania leo hajui ugumu wa maisha tuliopitia kwa miaka 5, namna tulivyominywa uhuru wetu, namna tulivyominywa haki zetu, namna tulivyokuwa bulldozed katika miaka 5, kwamba watu wanaamini katika maendeleo ya vitu, waamini katika uhuru wa kujieleza, watu waamini katika uhuru wa kujiamulia mambo yetu ya Tanzania, watu waamini katika uhuru wa haki na kadhalika. Ninawaomba sana tarehe 28 wajitokeze kwa wingi, twende tukamchague Rais Lissu ili turudishe nchi yetu katika utawala wa sheria, ili turudishe haki miongoni mwetu, tujirudishie uhuru miongoni mwetu. Ukweli ni ulio wazi, tumepoteza tabasamu letu wa Tanzania. Lazima tulirudishe tabasamu letu, na tuwezi kulirudisha kwa Chama cha Mapinduzi, hatuwezi kulirudisha kupitia Rais Magufuli. Tutaweza kujirudishia tabasamu letu kwa kuhakikisha tunamchagua Tundu Antipas Mughwai Lissu rais wa sita.
Yeah, okay. Mimi nilikuwa na swali tu, nilikuwa na hamu ya swali ambalo nataka kukuuliza ili wananchi ambao wanatuangalia wajue nini kinachoendelea, kwa sababu sasa hivi hii ni technology ambayo tunakwenda nayo. This is 2020, Salum Mwalimu. Na unajua 2020 inatupeleka kwenye system ya maendeleo, ule miaka tu inavyokwenda inakwenda na ina roll na maendeleo ya dunia yanavyokwenda. Labda hii ambayo mpaka sasa hivi inatutokea hapa, unakwama kwama kwenye neti, watazamaji wetu wanapata tabu, na sisi ambao ni kama Swahili TV Online tuko ulimwengu, tuko ndani ya jiji la Washington DC, tunaangalia every single live ambazo sisi tumesubscribe, tunaona zinakuweko live, wakati nyinyi mnafanya mikutano, kampeni, vyama vyote pale CCM, ukija katika vyama vipinzani viko live, na special kwenye mikutano mingi ya CCM katika masuala ya kuonesha live, unakuta ukiingia kama mimi hapa nimesubscribe channel nyingi takriban zote za Tanzania. Nikiingia katika YouTube channel naona zile ziko live mikutano karibia 6, 7, 8. Lakini ukija katika mikutano ya Chadema unakuta hakuna. Inakuwa kama nyinyi mmekavwa na net ambayo ni fursa ya kuonesha mikutano yenu. Na tumesikia fununu ambao za baadhi wa wanahabari wengine, yani wenye vyombo vingine ambao wako wenyewe independent wanaonesha live, wamekabiliwa na mashtaka ambao ya hukumu ya mitandao, sijui ndio. Ili unatuambia vipi? Maana mpaka sasa hivi unakwama, tukuone uzuri mwalimu, kwa sababu ya net. Labda ili unataka kuambia nini wale ambao wanatusikiliza sasa hivi?
Ni ukweli, pamoja na kwamba hicho kidogo tulichonacho tungeweza kukitumia, lakini kumekuwa na uonevu na vitisho vikubwa sana kwa vyombo vya habari, mainstream media, social media, katika kukava mikutano yetu ya kampeni, na wanapojitokeza kukava wasiokuwa na nia njema wanaonesha, yani wanaiharibu makusudi, wanahariri kuharibu mikutano kwamba labda Lissu hana watu, kwamba labda Lissu, wanatoa zile engo mbaya mbaya za kuweza kuonesha kitu ambacho ni kinyume cha uhalisia. Mimi labda niseme, unaweza ukashangaa kwamba niko Kahama mjini. Kahama ni moja kati ya miji mikubwa ya kibiashara. Kahama kuna mgodi mkubwa hapa wa Buzwagi, wa dhahabu, lakini unaweza ukaona tunavyopata data. Chadema tunazungumzia kwenye sera yetu suala la blue economy, kuamini katika uchumi wa kidijitali. Una proper communication infrastructure, huwezi kunufaika na blue economy. Kwa hiyo sisi tunaamini katika uchumi wa kidijitali, na kwa mantiki hiyo moja kati ya eneo ambalo tutaliwekea mkazo kubwa sana ni eneo la mawasiliano. Na mawasiliano sio voice tu, mawasiliano ni data. Dunia yote sasa hivi mawasiliano ni data, yani voice sio tena biashara. Lakini unaweza ukaona makampuni makubwa tulionayo ya simu za mkononi ya Vodacom, Tigo, Airtel na Halotel, bado hata nao kiwango chao cha uwekezaji kimepungua katika kipindi hiki cha miaka 5, kwa sababu huwezi kwenda kuwekeza mnara wa 3G au 4G katika maeneo ambako purchasing power ya Watanzania imepungua.
Kwa hiyo bado hawawezi kuona kuipikia, kuilisha familia yake. Lakini sisi tunaamini kabisa kabisa, kwa kuwa tunaamini katika uchumi wa dijitali na tunakusudia kuwekeza, tutazijengea uwezo sana kampuni zetu za simu za Tanzania kuhakikisha kwamba tunafikisha huduma za 4G nchi nzima, kwa sababu 4G sio luxury tena sasa hivi. 4G ni huduma inayotakiwa kama vile tunavyohitaji huduma ya umeme, kama tunavyohitaji huduma ya afya, kama tunavyohitaji huduma ya maji safi na salama ya kunywa. Kwa hiyo tutawekeza, na bahati nzuri mimi nimepata bahati ya kufanya kazi kwenye moja kati ya kampuni kubwa sana ya simu hapa Tanzania. Nilifanya kazi katika kampuni ya Vodacom Tanzania na nilishiriki kwa kiwango kikubwa katika suala la kuona namna gani tunatandaza minara ya mawasiliano ya hasa kuwekeza katika data. Ninaamini kama uchumi wa Tanzania ungeendelea kuwa stable, uchumi wa Tanzania usingekuwa na vitisho kwa wawekezaji chini ya serikali ya awamu ya tano ya Rais Magufuli. Uchumi wa Tanzania ungeendelea, wawekezaji wangeendelea kuoneshwa nuru yao ya biashara zao badala ya vitisho. Ninaamini tungekuwa tumepiga hatua. Makampuni ya simu yalikuwa na programu nyingi sana za kutandaza 3G na 4G maeneo mbalimbali ya mijini na vijijini, lakini nadhani kutikisika kwa uchumi na mazingira ya uwekezaji Tanzania inaweza kuwa imekuwa ni sababu mojawapo ya kuwafanya kwamba leo bado tunahangaika na uhakika wa data kwenye maeneo ya miji mikubwa kama huu mji wa Kahama ambao niko hivi sasa. Kwa tutakwenda kuyaongezea nguvu makampuni ya simu haya ili tuhakikishe kwamba huduma ya mawasiliano, voice and data, sio tena luxury, iwe ni huduma ya msingi, kwa sababu leo ukitaka kujua bidhaa zinapatikana wapi kwa bei rahisi ni mtandaoni. Leo ukitaka kujua wapi kuna soko ya bidhaa lako ni mtandaoni. Leo uko darasani unataka kujifundisha, mwalimu amechelewa, au unataka material ya ziada unayapata mtandaoni. Leo hata ukitaka kujifundisha kuandika barua unaipata mtandaoni. Lakini leo kama una ndugu yako mnataka kuwasiliana ni data. Kwa hiyo yote hayo tuweze kunufaika nayo, lazima tuwe na uhakika wa mtandao, na hasa kwenye eneo la data. Na ninaamini kabisa kwamba nitakwenda kutumia uzoefu wangu kufanya kazi kwenye makampuni ya simu na kuyaunganisha makampuni ya simu na serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Lissu kuweza kutengeneza business package plan nzuri na programu nzuri ya kuhakikisha kwamba swala la data linakuwa tena sio luxury, lakini inakuwa ni basic need kwa kila Mtanzania.
Naambia tu kwamba mpaka huku hatuzioni keshi Salum Mwalimu kwa sababu ya hiyo ulizosema. Sasa hivi tunatumia kadi to kadi, keshi mfukoni kuziona ni adimu sana. Labda uendelee Dr. Patrick.
Kwa kweli na mheshimiwa amezungumzia sehemu nzuri sana kuhusiana na mitandao.
No, nafikiri tumeanza vizuri.
Ndio. Amezungumzia kwa vizuri sana kuhusiana na mitandao ya kujenga mitandao ya mawasiliano, na labda tu niulize swali moja kwa mheshimiwa, mnavyozungumzia kuhusiana na kutokuwepo na ubora au kutokuwepo na sekta au ubora wa sera za mawasiliano Tanzania. Kwa hiyo ina maana kwamba mtaenda kuboresha sera ya mawasiliano Tanzania hususan ya minara au kwa ujumla. Hebu kwa kifupi tu kwa sababu umepata bahati ya kufanya kazi katika shirika la simu, kwa kifupi unaona vipi mtaenda kuboresha au kutengeneza sera nzuri ya mawasiliano Tanzania?
No, ni kuboresha tu na tunaweza tukaboresha mtandao hii coverage ya mawasiliano ya voice and data kwa namna mbili. Ya kwanza kuweza kutoa unafuu kwa wawekezaji hasa katika maeneo ya vijijini. Unatoa nafuu wawekeze ili unafuu ule, kwa sababu leo unaweza ukawekeza mnara wa 3G pengine ni milioni 200 mpaka milioni 300. Tunazungumza pengine dola 100,000, pengine unaweza ukajikuta 100,000, 150,000 kuwekeza mnara mmoja wa mawasiliano. Sasa
Amekata. Okay. Unaweza kuendelea hapo, nafikiri ametoka online kutokana na
Connections ambazo
Connection ya nafikiri.
naomba tu labda ujaribu kutafuta mmoja wa watu ambaye ameuliza swali tu, tujibu swali moja mbili tatu wakati tunamsubiri.
Okay, kwa kujibu swali, kuna swali mingi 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 dokta hapa wameuliza waangaliaji wetu. Kuna swali ambalo linalosema, labda nililete hapa nilisome kama liko safety kwenye screen. Lisome hilo hapa ambayo
Limo anasema kuna Watanzania wengi na wengine wamewekeza hapa Tanzania lakini wana uraia wa nje, wana hamu ya kupata uraia pacha kwa kuwa na huko nje wamewekeza.
confirm.
Hii inawafanyia wengi kukana uraia wa Tanzania ili kulinda mali zao huko walikopata uraia mpya, na hapa
Na hapa
wanaishi kama wageni, hawana amani.
hawana amani, something like that.
Yeah.
Okay.
Nafikiri ni maelezo alikuwepo kama swali.
Yeah, nafikiri labda tuende kwa mwingine ambaye tuone swali lake liko safe na linaruhusika kwenye skrini yetu.
Yeah.
Tukienda kwa labda itabidi tuwasome hizi, tuzisome comment kwa sababu mimi ni comment nyingi sana, nawapenda sana wagombea wetu na haswa Tundu Lissu. Huyu naye ameweka maelezo, hajaweka swali kamili, lakini tuende tukirudi kwa Comfort Dene Limo vile vile anasema usiwe na hii vile vile ni maelezo na niko pamoja nanyi.
Swali.
Huyu vile vile anatupongeza kutokana na vipindi ambavyo tunavifanya Swahili Villa Online TV kutoka Washington pamoja na South Carolina. Na tukienda anasema tuwe makini sana na haya mambo, I don't know. Hii Huseni anasema nani, George Yamlinga anasema hii issue ni nzito sana kuhusu, sio swali vile vile dokta, na
Issue ya nini? Hebu tuambie.
labda nikuwekea hapa, nafikiri mheshimiwa ameingia, ngoja tum add in a roll, na ndio hivyo tu kwamba ya mheshimiwa ameingia na tayari tushamwadi hapo, kwa hiyo anaweza ku add something.
Yeah,
Pole sana, pole sana mheshimiwa, pole.
Changamoto zenyewe hizi tunazozizungumza.
Ndio Tanzania yenyewe.
Ndio. Kwa hiyo mheshimiwa, ndio,
Ya, ndio changamoto zenyewe kama ndio. Ya, ndio changamoto.
Ya, kwa hiyo nilikuwa ninajibu lile, tunaweza tukasaidia kwa namna mbili, kama mnanisikia Patrick and Washington
ndio tunakusikia.
Nakusikia vizuri sana.
studio.
Ndio, endelea mheshimiwa.
Okay. Tunaweza tukawasaidia namna mbili. Nilikuwa nasema kuweka mnara mmoja leo, kuweka mnara wa mawasiliano leo inawagharimu makampuni ya simu haya kati ya milioni 150 mpaka milioni 300, inategemea na huo mnara uko eneo gani. Sasa namna ya kwanza kuwasaidia ni kuwapa nafuu za kibiashara kwa kupeleka return on investment ichukue miaka 10, haiwezekani. Running cost za huo mnara huko kijijini, diesel, mlinzi na kadhalika ni kubwa. Kwa hiyo wengi makampuni haya yanahofia. Kwa hiyo kuweza kupata commercial approval ya kuweza kuwekeza kwenye ya mnara imekuwa ni very difficult kwa sababu ya kuangalia return on investment. Sasa nafikiri serikali ni kuwapa nafuu na sisi serikali ya awamu ya sita tutakuwa tayari kwa kweli kuwapa hiyo nafuu, kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata huduma za voice and data kama sehemu ya basic need. Lakini namna ya pili ya kuweza kusaidia, upo mfuko wa serikali ambao unawasaidia makampuni ya simu kuwakopesha, kutoa mikopo. Unaitwa mfuko wa mawasiliano kwa wote, Universal Communication Services Act Fund, kama sijakosea. Mfuko huu ni wa serikali. Una operate vipi? Makampuni ya simu yanabidi kupata mikopo kutoka mfuko huu wa mawasiliano kwa wote kwa ajili ya kusambaza huduma za mawasiliano vijijini. Sasa kimsingi inakuwa ni mikopo.
Lakini bahati mbaya sana sasa mikopo hiyo bado ukiangalia return on investment, hata kama nikichukua mkopo leo. Kwa hiyo ujenzi wa minara hiyo bado makampuni ya simu hayapati motisha ya kwenda kukopa hizo fedha kwa ajili ya kwenda kujenga minara vijijini. Na wakati mwingine serikali inaweka condition kwamba unakopa kwa ajili ya kwenda kupeleka mnara kwenye kijiji XYZ. Sasa ukiangalia kwenye hivyo vijiji na kiwango cha mkopo chenyewe bado uwezo wa return on investment, yani kampuni kuweza kurejesha uwekezaji wake, kasi inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo unakuta kwamba na mfuko ule nao umeshindwa kuleta tija iliyokuwa imekusudiwa. Sasa ni kwenda kuufanyia maboresho makubwa ule mfuko, kutengeneza regulations na kukaa na makampuni haya ya simu kuona how best mawasiliano hasa ya data vijijini. Kwa hiyo mimi ninafikiri kabisa kwamba kwa uzoefu mdogo niliokuwa nao wa kufanya kazi kwenye makampuni hayo, kuona namna alivyokuwa anavyo operate, kuona namna gani ambavyo investment ya networks ilivyokuwa inafanyika, ninaamini tutaweza kufanya maendeleo makubwa kwenye mawasiliano ya voice and data, na hasa ukizingatia kwamba tunaamini katika uchumi wa digital, na ni moja kati
Okay, doctor.
Naona mawasiliano yetu si mazuri sana, na tunalizungumzia suala la kuwepo kwa mtandao ambao si mzuri sana katika nchi yetu ya Tanzania toka tumepata uhuru. Na labda Mheshimiwa Salum Mwalimu, kama unanisikia huko, ni kwamba mawasiliano si mazuri sana, na hii ni sehemu ambayo umesema utakwenda kuifanyia kazi kama mkipewa ridhaa, ili kuweza kuhakikisha kwamba mnautendea haki mfuko au ambao umewekwa kwa makampuni kuweza kwenda kujenga minara na kufikisha data services kwa Watanzania wote kwa ujumla, hususan wale ambao wanaishi katika sehemu za vijijini. Kwa tumalizie tu Mheshimiwa Salim, najua unahitaji kwenda kupumzika, kujiandaa kwa shughuli zako za kikazi tena hapo kesho. Neno la kumalizia kwa Watanzania, unawaambia nini kwa sasa hivi wafanye nini ili nyinyi muweze kuingia katika au kupewa ridhaa katika uchaguzi huu wa mwaka huu?
ya ningewaambia kwa kifupi tu mambo matatu. Jambo la kwanza, wawe tayari kushirikiana na sisi kuzitafuta kura. Kila mmoja kura yake aione kwamba haitoshi, awe tayari kuitafuta na kura ya mtu mwingine. Kwa hiyo ili tuweze kupata ushindi wa uhakika wa tofauti kubwa sana kati yetu na mpinzani wetu mkuu Rais Magufuli. Lakini jambo la pili, wawe tayari kuzilinda kura, wawe tayari kabisa kuzilinda kura kwa gharama yoyote. Wasipige kura na kwenda kulala na kujisahau, wazilinde kura. Na jambo la tatu la mwisho, wahakikishe pale ambapo kura zetu zimetosha lazima zitangazwe, na zitangazwe kama ambavyo zilivyotosha na sio vinginevyo.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa kwa kuungana nasi moja kwa moja kutoka Kahama. Tutakuwa tunawafuatilia wagombea mbalimbali wa kiti cha urais, makamu wa urais, na vile vile madiwani, wabunge. Tumejaribu sana, mimi niseme tu kwa uwazi na ukweli Kuwatafuta na kuwapigia simu wagombea upande wa Chama cha Mapinduzi, na wengi wao wamekataa kuhojiwa na sielewi ni kwa nini, lakini tutaendelea hivyo hivyo mpaka mmoja wao tumlete katika kipindi hiki vile vile naye tumsikilize anaongea nini. Asante sana mheshimiwa kwa kuungana nasi moja kwa moja kutoka Kahama. Labda wakipata ujumbe huu au ukisambazwa, labda wanaweza kuja. Tumewapigia sana viongozi wa juu, wengi wao hawapokei simu, wengine wakipokea simu wanasema kwamba wako na kazi nyingi. Kwa hiyo na hatuelewi kwa nini wanakimbia mahojiano. Kwa hiyo sisi tunapeleka ujumbe huu. Asante, tunashukuru sana kwa kutupatia nafasi hii. Najua ni heshima kubwa sana kuongea nawe. Tunakukaribisha tena ukipata nafasi uungane nasi, na sisi tunachowaambia tu Watanzania watumie haki yao, waende wapige kura na kuwepo na amani na utulivu ambayo ni tunu kubwa sana kwa taifa letu la Tanzania ambalo tumejengewa na viongozi waliopita, kwa mfano baba wa taifa. Asante sana mheshimiwa kwa kuungana nasi moja kwa moja kutoka Kahama. Karibu tena siku zijazo.
Asante sana, ninawashukuru sana.
Asante sana.
Thank you, Doc. Right.
Asante.
Haya.
Asante sana mheshimiwa.